Abe baba.
Nataka uniambie tangu jana ulikuwepo wapi wewe?
Baba, natumikishwa kwenda msituni pasipo kujali hatari yoyote atakayonikuta mbele yangu. Nachimba dawa, natwanga, nachemsha hizo dawa kwa moyo mmoja ili iweze kuwaponya watu.
Umesahau kama wewe ndio ulimuua babako ulipata nguvu za mzimu?
Hata kama nilimuua mama yangu baba, sikuwa na akili timamu. Mlinichukulia kwa sababu ni mtoto nikafanya vile vitu, ila haikuwa ridhaa yangu. Kwa sasa sipo tayari kuona ukiua watu mbele ya macho yangu.
Tangu mganga akawa au mchawi akawa na roho ya huruma, tangu lini? Eh? Yeye amesahau yale aliyofanya yeye. Siwezi kusikizia utoto. Sasa kwa sababu na nguvu za mizimu atayaona mbele na yeye.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Subiri. Nilisahau kukwambia, mama mwenye nyumba mchana alikuja hapa. Amesema anataka kodi yake na kodi tulipe kodi ya miezi 6. Alafu birthday yangu imekaribia. Kwa hiyo naomba keki ya 150,000. Ukumbi nataka mzuri, sitaki uniangushe kama ulichonifanyia mwaka jana. Ka ukumbi kabaya. Mume wangu shida nini? Wewe njoo basi tuendelee.
Mwanangu, mimi najua sana nakuudhi, lakini maisha yetu sisi sio sawa wanavyoishi watu wengine. Maisha yetu sisi tunategemea sana mizimu. Mizimu ndio inayotuongoza sisi katika maisha yetu, na mizimu ina sheria zake, na sheria zake lazima tuzifate ili tuwaongoze na tuwasaidie watu wengine. Najua nakuudhi sana mwanangu, sana. Je, upo tayari tufe kwa kupuuza sheria za mizimu? Nadhani hakuna linaloweza kubadilika mwanangu. Jitafakari na ujirekebishe.
Wewe mwanamke umekula pesa zangu, eti leo eti sina nguvu za kiume, mimi ni dhaifu. Sikiliza, leo niko nganga. Upungue, fungua mlango au ni leo? Fungua mlango. Kuonyesha. Unaniangalia kwa dharau.
Sikia nikwambie mwanaume, mimi sio mke wako. Sasa basi, nitolee makelele yako hapa.
Na kujua mke wangu unanikataa kwa sababu sina hela eh?
Mpenzi wangu wa kike